Hivyo ndani ya nyumba uwe una mwanamke, swala umezubaa kidogo, kushadhiniwa, mme wangu swala, utakosa jamaa, nenda msikitini kuswali. Alfajiri umepitikiwa kuamsha, amka nenda kaswali. Wakati mwingine qiyamul layl, amka angalau rakaa mbili swali, wa hakadha. Huu ndio mwanamke. Ama mwanamke ambaye hafurahi, basi ninaolewa nshekhe tu mvikanzu tu, hatuna raha ndani ya nyumba, yakija kutwa nkanzu tu, hata shaini. Sikia sasema hivyo mvikofia yeye mvikanzu, tena vikanzu fupi fupi hivi. Wanawake wengine wako hivyo, yani yeye badala ya kukutia moyo katika kushikamana na dini yako, yeye ndio afanya nini? Yuwakuvunja moyo ili uachane na dini yako. Na wako ambao baada ya kuoa, mtu alikuwa na ndevu zake vizuri sana, baada ya kuoa tu amenyoa clean shave, hana kitu nini. Wallahi wallahi alhurma ya akhi qalat daruri tahlika wala talaq. Na ansema bwana nkate ndevu ama ni mwate mwatile mbali, kwani wako ngapi kina wanaotaka kuolewa? Wengi sana, tena waheri kuliko yeye. Kina naambiwa bwana, naambiwa wallahi wallahi, tushaona ndugu zetu baadhi yao, mtu amenyoa zile ndevu. Kwa nini bwana afanye hivi? Asema bwana wife, bwana wife. Ha, Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha na Mtume sallam, wewe sema wife wife nani? Na kuna mmoja anazungumza naye, wajua bana sisi ni wale wale. Nani wale wale? Wallah bibi HB yakubali mbele za watu. Na kuna wengine kila akikaa mbele za watu wenzake, bibi yangu ansema, bibi yangu ansema. Wewe una nini wewe? Sio ugua wazimu wewe. Taratibu shekh. Wako watu wa aina hii mbele ya wanaume wenzao, wao ni hivyo tu. Na basi uko nyumbani wafurahia wakisikia wewe mumewe akienda kwa wenzake, daima kutaja tu. Sasa ndio mafkhara.